Jina ni Mark Ngugi. Mimi ndiye mhubiri wenu wa Celebration Service. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kabla ya kuanzia teaching yangu, ningependa kuchukua fursa hii kwa kuambia Reverend Karanja na Reverend J asante kwa kunipa fursa hii kuja mbele yenu ili niwahubirie. Amina. And so my preaching is about choices in life. Amen. So nilikuwa nimetengeneza story kuhusu kijana mmoja mwenye ali make decision moja, and that decision changed his life completely. Amen. So at the beginning of the story, tunaanziwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Kevin. So Kevin hakuwa kama hao wavulana wengine, alikuwa na shida moja. Yeye alikuwa street kid. Amen. Kwa hivyo hakuwa na lishe bora, hakuwa na mavazi, hakuwa na nyumba ya kuishi, hakuwa na upendo wa wazazi. Amen. Lakini alikuwa na kitu moja unique kumuhusu. Alikuwa anajua God. Amen. So siku moja akienda tu harakati zake za huku na huko, street kid mwingine alikuwa anaitwa John alikuja akamkuja akamuuliza Kevin, "Ni aje? Wewe ni street kid, but every time unaenda kazi, hata kama unapewa unanyimwa pesa na bado unanyimwa kazi, how is it you lose hope ya kuendelea na hiyo kazi?" Lakini Kevin akacheka akamwambiaje? Colossians 3:23.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 3,
So amen. And whatever you do, do it heartily. Amen. Na pia akamwongezea verse nyingine, Galatians 6:9.
Wagalatia sura ya 6 mlango 20, mstari wa 20 na mstari wa 9.
Some. And let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Amen. So, hii verse inaenda kwa hao watu wenye una feel like una give up, unaona like challenges zimekuwa mingi. Like for example, kuna watoto, kuna mtoto ako primary anahitaji school fees, kuna mwingine ako hapo anahitaji kwa high school na yeye, alafu ndio hiyo rent na kuencourage usi give up. Pia ukienda kwa hiyo kazi unafanya, do it as if you're doing it to God. Amen.
Unapofanya kazi yako, fanya kama ambaye unamfanyia Mungu.
And so after John kusikia hiyo verse, alikuwa blessed, akaambia Kevin, "So acha nikufuate ndio nijue mienendo zako." Wakafuata, wakaandamana, akaendelea hivyo, siku naenda siku hivyo, siku moja, siku mbili hivyo. Lakini John akanotice Kevin anakuwa peke yake, hana marafiki, hana watu wa kuongea na wao. Na John akamuulizaje, "Kwani you feel lonely hivi?" Lakini Kevin akamwambiaje, yeye hawezi feel lonely kwa sababu ako na Bible. Na Bible ndio inamuonyesha njia. Na akamwambia verse moja, Deuteronomy 31 verse 8.
Kumbukumbu la Torati sura 20 na 31 mstari wa 8.
Some. He will be with you. He will not leave you nor forsake you. Not fear, nor be dismayed. Amen. So you feel lonely.
Usiwahi kujisikia upweke.
Sababu Mungu ako na wewe kila mahali uendapo. Amen. So siku zikaendelea, ikafika Saturday.
So Kevin akamwambia John that leo tunaenda kwa river. Tunaenda kuoga, hizi mavazi tumevaa, tuende tuzifue. Amen. At first John hakuelewa, lakini si akabidi amemfuata. Wakaenda wakaoga, wakafua hizo manguo, Sunday ikafika. Kevin akamwambia leo tunaenda church. Wakaenda. So hiyo church haikuwa church kubwa, lakini ilikuwa na watu few. Amen.
Amen.
So preacher akakuja, preacher Karanja akakuja, akaanza kupreach
Kanisa lilikuwa na watu wachache. Mchungaji Karanja akaja na akaanza kuhubiri.
na ikafika wakati wa kutoa matoleo. So funny thing that huku kulikuwa kama mayouth walikuwa huko, walikuwa wanapenda kujionyesha. So ulikuwa unapata mtu akikuja kwa sadaka, anakuja ametoa mia yake ameinua hivi juu, anakuja anaweka, anaangalia nani amemuona. Mwingine anakuja na 500, anainua juu, anakuja anaweka. Hakuna mwingine anakuja na 1000, anainua juu, anataka kushow off, anaweka. Lakini naye Kevin alikuja na 10 bob yake, aka humble himself, akakuja akaweka, akaenda.
Alikuja na shilingi zake 10, akajinyenyekeza, akaweka, akaenda.
Amen. Sasa watu wakaanza kumsengenya, wakaanza kusema huyu Kevin ni poor, hata hafai kuwa huku, sijui anafanya nini huku, anafaa kuwa huko nje akipata takataka, akikula machupa. Amen. So Pastor Karanja akaona hapana, hii kitu itazidi. Akaambia Kevin, kuja hapa mbele. Akamuuliza, akamwambia, mbona pia church, mbona unatoa 10 bob? Whereas kuna watu wanatoa na 100, 500. Amen. Sasa akasema alitoa verse mbili. Ya kwanza ilikuwa Mark 12:43 to 44.
Kitabu cha Marko sura ya 12 mstari 44, 43 na 44.
Tusome. Na hiyo verse nyingine ni 2 Corinthians 8 verse 12.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari 12.
Some. Amen. So kwa hizi verse mbili nasema, kwa hiyo verse ya kwanza inasema that kulikuwa na widow mmoja na kulikuwa na wengine. Yeye alikuja tu na ile pesa kidogo alikuwa nayo, na out of his heart akaitoa. Whereas kuna watu walikuwa na pesa mingi wanakuja kuzitoa, lakini wajitoa na moyo wao. Amen. So hiyo verse nasema hatukatai kama uko na pesa mingi ama uko na pesa kidogo, lakini ikifika wakati wa offering, just remove it with your heart. Amen.
Ukifika ni wakati wa matoleo, toa kwa moyo wako wote.
Okay. So si after Pastor Karanja kusikia hivyo, akamhurumia Kevin, akasemaje? Kevin, I will adopt you. Amen. Simpige makofi.
Akamwambia Kevin, nitakuchukua uwe mwanangu.
And so days went on, weeks, months, akaendelea hivyo. Every
Masiku yakapita, majuma yakapita, hatimaye miezi.
time alipata chance, alikuwa anakuja mbele, ana preach watu, ana encourage watu.
Na kila wakati akipata muda alikuwa anakuja mbele, anahubiria watu, anawatia moyo.
Lakini saa siku moja shaka fulani akapatwa na Kevin, akapatwa na janga moja, aligonjeka. After alipelekwa hospitali, ikasemekana ugonjwa ako nayo haina tiba, kwa hivyo angoje kifo.
So Pastor Karanja akaamua wakiwa na John wakaamua kwenda kumvisit. So Pastor Karanja akamuuliza Kevin, mbona wewe ni street kid, ulikuwa street kid, mbona huku give up in life?
Wewe ulikuwa ni mtoto wa mtaani, mbona haukukata tamaa ya maisha?
Mbona uliendelea kusaidia watu hata kama ulikuwa na kitu? Ndio Kevin akamwambia story yake. So hadi yeye before hakuwa anajua Mungu. Alikuwa anajua Mungu lakini like unajua like hakuwa anamwamini. Juu alikuwa na swali moja kwa akili. Alikuwa anauliza God swali moja. God, mbona kwa hii life kuna watu rich na watu poor? Mbona kuna watu wanateseka, kuna watu wana enjoy life yao huko nje? Amen. So Kevin akijiulizia hiyo swali akapatana na church. Hiyo church sasa ndio ilikuwa church ya Pastor Karanja. So akasema acha niende kuingia, labda nitapata majibu. Amen. Akaingia, akapata, akasikiza preaching. Alafu si watu wakaenda, na akaamua kubaki. So akizunguka zunguka kwa viti, akapatana na Bible hapo chini. Akaichukua. Si akaamua kuifungua kuisoma. Tunajua Bible kuna hii kitu ya red, hii inawekwa kwa verses. Afungua hapo. Ikampeleka kwa verse moja. Romans 5:3-4.
Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi 5.
Tusome. Close and perseverance character hope. So hii verse inasema kitu moja. Perseverance leads to character, and character hope. Ndio? So hiyo shida unapitia, usi blame God. Labda hiyo shida imewekwa hapo, ikumeet mahali fulani. Amen. Alafu kuna verse nyingine, Isaiah 55:8-9.
Isaia sura 55 mstari wa 8.
Praise the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Amen. So hujui kenye God amekupangia. Labda amekupea hiyo shida ya kukosa pesa kwa sababu anajua in future atakupea opportunity ndio ustruggle. Amen. Ndio upate hiyo pesa. Amen. Amen. So Pastor Karanja akauliza Kevin, sababu uko karibu kukufa, what is the one wish unaitaka kufanya? Kevin akamwambia, my one wish ni kuweza tu kusaidia kila mtu, nataka hiyo kidogo tu niko nayo niwasaidie tu wote. Amen. So with that akakufa. Hii story haijaishia hapo. Amen. Si Pastor Karanja na John wakaenda church, wakakaa huko. Ndio siku moja kakaa hivi, hiyo Pastor Karanja na John kakaa hivi wakasema that hatuwezi acha hiyo wish moja ya Kevin iende to waste. Amen. So wakaamua kumake decision moja, watengeneze a cooperative. Hiyo cooperative itakuwa like watu wanachangisha, and in return watakuwa wanaipeleka kwa seme children home huko watu wa prisoners. Amen. Iwasaidie.
Wakasema ya kwamba watatengeneza chama na pesa zinapochangishwa wanaweza peleka katika nyumba ya watoto wenye mahitaji na vile vile jela ipate kuwasaidia.
Na wakaita hiyo cooperative KO.
Chama kikaitwa Kevo.
So meaning kindness extended, valuing others. Amen. Na hiyo wakaipea motto. Hiyo motto wakaipea 2 Corinthians 9 verse 7. Tusome.
Amen. So hiyo verse inasema God loves a cheerful giver.
Neno linasema ya kwamba Mungu hupenda mtu ambaye anajitolea kwa moyo mchangamfu.
Verse haijasema that ati upeane millions, upeane sijui billions. Imesema be a cheerful giver. Hata kama uko na hiyo suti moja, unaweza kuona tu mtoto hapa hivi anahitaji, wewe mpe. Amen. Hadi hiyo 10 bob. Wewe itoe tu. Inaweza saidia mtu pahali. Amen.
Inasema kidogo ulicho nacho toa kwa moyo mchangamfu.
And so hii preaching yangu iko na lesson. Amen.
Kuna masomo katika kuhubiri kwangu siku ya leo.
Lesson ya kwanza ni challenges are just but in the mind. Amen.
Somo la kwanza ni kwamba changamoto ziko katika akili pekee,
Sababu tukiangalia kwa hizi gospel books, Matthew, Mark, Luke, John,
kwa sababu tukiangalia maandiko katika vitabu vinne vya Injili,
ulikuwa unaona watu walikuwa wanaenda kwa Yesu wanamwambia nisaidie hii na hii. Yesu alikuwa anawaambia aje? Alikuwa anawaambia go, your faith has made you well. Amen.
alikuwa anawaambia enenda, imani yako imekuponya.
Example tunaitoa kwa Matthew 14:28-29.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 40 mstari 28,
Some. And Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. So he said, Come. And when Peter had come down. So ukiangalia hiyo verse, na kitu moja una notice. Venye Peter alianza kutembea kwa maji, hakuanza kujiuliza na nikisink, what if niingie ni drown? Alikuwa na goal moja, fikia Yesu. Lakini vile
Petero hakujiuliza na nikizama je, kusudi lake lilikuwa tu ni kumfikia Yesu.
akiendelea ndio kapata akaanza kuwa na self doubt,
Lakini wakati alipoendelea akapata shaka
na ndio maana akaanza kusink.
na baadaye akaanza kuzama.
So this time ningependa kuambia ukiwa na goal, don't think about the consequences.
Ukiwa na kusudi katika maisha, usianze kufikiria yatakayokuja hapo awali.
Na ndio maana unasikia most of the billionaires wanasema no risk no reward. Amen.
Na ndio maana matajiri wengi wanasema usipohatarisha hautapata zawadi ama hautazawadiwa.
Na pia ningependa kuacha na verse nyingine, John 14:14. If you ask anything in my name, I will do it. Amen. So hiyo verse inasema kitu moja. Whatever you ask in the name of the Lord, he will give it to you.
Chochote ambacho unachouliza katika jina la Bwana
Will give it to you.
atakupatia.
So kama ni mahali unataka, nyenyekea mbele ya Bwana na atakupa. Amen. Lakini si uombe pekee. Yeye itasaidia. Juu kuna verse nyingine inasema kwa Proverbs, sijui verse gani inasema that God blesses the work of your hand. Amen.
Inasema ya kwamba Bwana anabariki kazi ya mikono yako.
So huwezi niambia unaenda kwa God kumwambia nataka pesa where else hujafanyia kazi. Amen. And with that, ningependa, I hope your story may encourage. Amen. Ukiendelea na hadi ukitoka hapo, be a cheerful giver. Amen. Ukiona mtu anateseka, wewe mpatie kenye uko nayo, hujui kenye anapitia. Hadi kama uko na shida, unapitia shida fulani, like tuseme unaweza pata like shida kama huna pesa, like tuseme for example, useme hujakula supper leo, sio si shida.
Lakini usisahau kitu moja, kuna mtu hajakula siku 3. Amen. So be a cheerful giver. Never usifikiria venye watu wengine wanakuwaza. Be yourself. Amen. Nimemalizia hapo.